Wengi tumekuwa tukichukulia poa swala la pombe. Sasa leo wale ambao ni walevi, wale wanywaji, basi naomba mtanisame kidogo, maana huwa mnasema, huwa mnatuambia mbona sisi tukiwa tunalewa huwa hatuwazungumzii ninyi, lakini nyie madaktari mbona mnatuzungumzia sana. Sasa leo mtaweza kunisame, wengine wapo kunywa pombe hawajui madhara ambayo yanakuwa yakiwapata. Kwa hiyo hapa nitakuelezea kunywa pombe mara kwa mara kuna asili nini mwilini mwako. Unapokuwa unakunywa kila siku, unapokuwa unakunywa mara kwa mara, hemu kunywa ukiwa unafahamu kwamba ndugu yangu na asili mwili wangu. Na ndugu yangu ni kwamba madhara utayapata leo wala kesho, mshahara utalipwa baadaye kabisa, huenda hata miaka 10, miaka 20 huo mshahara utaanza kulipa, ambayo tunasema ni pensheni moja kwa moja. Tunasema watu wengi huwa wanakunywa pombe wakizani ni kawaida, lakini pia ukweli ni kwamba pombe ina madhara kwenye mwili mzima na inaleta madhara hayo taratibu. Katika video hii nitakutajieni madhara saba au vitu saba ambavyo vinatokea mwilini mwako endapo ukijizoeza kupiga tungi, kupiga kamnyweso, unapata madhara gani? Namba moja, kuharibika kwa ini. Kuharibika kwa ini ni moja ya madhara makubwa sana ambayo utayapata. Ini kazi yake mwilini tunajua inavyochuja sumu. Sasa ini ndugu yangu ikiharibika, nini kinachotokea ndani ya mwili wako? Kwa hiyo mara nyingi ini inachuja sumu inayotokana na nini? Na pombe. Sasa kama ini ndio inachuja sumu inayotokana na pombe, wewe unakunywa kila siku. Ukinywa kila siku unafikiria nini kinachotokea? Kwa hiyo unapokunywa mara kwa mara, ini yako itachoka, itafanya kazi zaidi hata ambazo itakiwi kufanya. Kuna wengine ini zao yani zimerelax, yani ingekuwa hivi vitu vinaongea, kuna namna ambavyo ungekuwa unakutana na mtu ini yake anakuambia da, mimi afadhali, lakini kuna mwingine anakuambia da, yani mimi kila siku nafanya kazi, kila siku nachuja, kila siku nachuja sumu. Ndugu yangu, hiyo inatokana nini? Na unywaji wa tungi, unywaji wa kamnyweso. Ndugu yangu, hakikisha unaepuka kitu kinaitwa kamnyweso kwa sababu inaharibu ini moja kwa moja, lakini pia inaongeza presha ya damu. Inaongeza presha ya damu, wengi hawafahamu. Ndugu yangu, pombe inapandisha BP, blood pressure, huongeza pia hatari ya kupata nini? Stroke. Moja ya changamoto au moja ya madhara makubwa sana ambayo wamekuwa wakiyapata watu ambao wanakunywa pombe, huwa wanakuwa na changamoto ya pressure kuweza kupanda. Pressure kwa nini inapanda? Kwa sababu unapokunywa glasi tatu, mwili wako hauchomi calories ndani ya masaa 8 mpaka 12. Sasa kama uchomi calories unategemea nini? Lakini pia ini ikishaanza kupiga alarm, sawa, inaanza kuchoka kuchuja sumu. Ina maana mwili wako unaanza kuenewa sumu. Sasa sumu ikianza kuenea mwilini mwako haina kidhibiti, nini unacho tegemea kupata? Itaharibu mpaka kwenye mishipa. Mishipa ya damu. Sasa mishipa ikishaathirika unategemea nini kinachotokea? Figo, ini kuanza pressure kuweza kupanda au pressure kuweza kuwa juu. Ndio maana sasa hivi changamoto imekuwa kubwa, na ndio maana sasa hivi unaona stroke imekuwa kubwa. Sababu gani? Sawa, sababu ya kunywa pombe sana. Kama una changamoto moja kwa moja ya BP, wasiliana na Dr. Jimmy leo, ataweza kukupa mpango maalum kuweza kutokomeza changamoto hiyo bila kutumia tiba za ambazo zinaumiza mwili wako. Lakini pia kudhoofisha kinga ya mwili. Ndugu yangu, white blood cell huweza kuwa inapungua kwa sababu white blood cell tunasema seli nyeupe za damu ndio hizo zinazohusika kuhakikisha kinga yako ya mwili iko strong. Kinga yako ya mwili ikiwa strong ni rahisi sana kupambana na magonjwa kadha wa kadha. Ndio maana sasa kinga yako ya mwili ikiwa chini tu, malaria ni yako, typhoid ni yako, UTI ni yako, kila ugonjwa wote unaopiga hodi lazima udumbukie ndani kwa sababu walinzi hawapo. Just imagine sisi nchi yetu wanajeshi wasingekuwepo ambao ni walinzi wa mipaka, adui wangekuwa wanaingia kirahisi. Sasa we kitendo cha kunywa pombe kila siku, wanajeshi wako wote unakuwa unawaua, unawaondoa kwenye mfumo. Kwa hiyo madui yoyote atakayekuja hakikisha tazama ndani, kwa sababu mwili utashindwa kupambana na magonjwa, na hapa ndo maana utakuwa unapelekea kuumwa mara kwa mara. Na watu wengi ambao unakuta anakuambia dokta, mimi mara kwa mara nimekuwa nikiumwa, lazima tucheki kinga ya mwili iko sahihi, iko vizuri, iko strong, inapambana na magonjwa. Kama iko strong, ndugu yangu, mwili wako utaweza kuashambuliwa na magonjwa yoyote ambayo yanakuja. Kila ugonjwa wote ambao utakukaribia.
Utaweza kudumbukia ndani kwa sababu ya unywaji wa pombe. Lakini pia kuongezeka uzito. Pombe ina calories nyingi, sawa, lakini pia inaharibu metabolism, uchakataji, na mara nyingi unapokunywa pombe huwa inazuia au kinywa pombe mara kwa mara, sawa, huwa inazuia mwili kuchoma calories ndani ya masaa 8 mpaka 12. Sasa kama mwili wako hautachoma calories, mwili wako hautaweza kuondoa mafuta mabaya mwilini, unategemea nini kinachotokea? Ndio maana sasa hivi utaona kakitambi kanaanza kuota, kale kakitambi ka chini tu kanaanzia hapo. Unaona mwili wako unaanza kuongezeka taratibu, lakini pia unakuwa na mwili mkubwa. Ni moja ya madhara mengine sana ambaye yanatokana na kunywa pombe kwa muda mrefu. Hivi vitu tunaongea leo, huenda wewe umeanza kunywa leo una miaka 2, 3, 4, 5, hivi vitu huwezi kuviona. Mshahara wake huo unakuja kupatikana hata baada ya miaka 10 au 20, unaanza sasa kulipa pensheni, ndio unaanza kukumbuka, da, nilikuwa nakunywaga pombe, nilikuwa nafanya hivi. Sasa kwa nini ufikie huko? Kwa nini usubiri mpaka useme nilikuaga? Nilikuwaga naambiwa? Ndugu yangu, kunywa kistaarabu. Hakikisha unakunywa kistaarabu pale unapokunywa pombe. Lakini pia pombe inaathiri usingizi. Sawa, usingizi unakuwa mfupi na unakuwa ni hafifu, unakuwa unashtuka shtuka, ubongo wako haupumziki vizuri, unaamka umechoka. Ni moja ya kitu ambacho kimekuwa kiasili afya yako. Ndugu yangu, unapokosa usingizi, kwanza focus inapungua, unakosa focus. Lakini cha pili, umakini unapungua. Sawa, unaposhindwa kupata usingizi vizuri, ndugu yangu, kama una changamoto moja kwa moja, una issue ambayo inahusikana moja kwa moja na unywaji wa pombe, achana nayo mara moja, ni hatari kwa afya yako kwa sababu inaathiri usingizi. Sasa usingizi ukishaathirika, what do you expect? Ni maumivu makali ya mwili. Lakini pia mwisho, inaathiri nguvu za kiume na uzazi. Tena kama wanaume kabisa ambao mbegu zenu ni chache, unapokunywa hii, jua kabisa inaenda kuchoma kabisa mbegu, sawa, zilizobaki zile kidogo. Lakini pia kuendelea kutumia pombe, ndugu yangu, uwe na asili testosterone kuweza kushuka. Kwa hiyo sperm quality zote huwa zinashuka. Kwa wanawake huwa inakuwa ni ngumu sana kuweza kubeba ujauzito kwa sababu umeendekeza pombe. Sawa, pombe zinavuruga homoni. Tuambie hapo ni madhara gani ambayo wewe umeshayapata kupitia kunywa pombe. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tunasema hivi generally, tunaweza tukasema hivi, pombe au kinywa kupita kiasi huwa inaathiri mwili wako. Hakikisha unapunguza au kuacha mapema ili mwili wako uweze kujirekebisha. Subscribe channel hii au video hii ili uweze kupata video nyingine ambazo tunaelezea kuhusiana na afya. Una changamoto yoyote kuhusu afya, tuambie hapo chini kwenye comment ili uweze kupata msaada zaidi. Karibu na Mungu apate kukubariki.